Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa Anza Upya. Tuko sehemu ya 5, inasema anza upya kwa vipawa na karama. Lakini kipengele ambacho tunakwenda nacho sasa kinahusu vipawa na karama. Kwa Isaya sura ya 6, Biblia inasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, na kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili akifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyeita, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Ni nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Tunapoongelea habari ya vipawa, Biblia inasema kipawa ni nini? Kipawa ni kitu gani? Kipawa katika Mithali 18 mstari wa 8 anasema kipawa ni kama kito cha samani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa kipawa ni kitu ambacho Mungu anakiachilia kwa watu wake kwa ajili ya kutenda kazi. Kipawa ni nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu wake baada ya kuamini, ili azifanye kazi za Mungu duniani. Kipawa ni uwezesho wa kimungu ambao Mungu anauachilia kwa mwanadamu ili awe na nguvu za kutenda kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Yesu akawaita wale tenashara, wale mitume, akawapa uwezo, akawapa nguvu, akawapa mamlaka juu ya. Leo tumesoma kitabu cha Isaya. Lengo la somo letu kuanza upya, maana yake ni nini? Ni mtu wa Mungu ambaye amepoteza. Maana yake ni nini kuanza upya? Maana yake ni mtu yule ambaye amepoteza mwelekeo eneo fulani la wito wake katika Mungu. Sasa wito unatolewa, huyo mtu aanze upya. Tuko sehemu ya 5 ya somo letu. Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi, mtumishi wa Mungu Nabii Isaya aliitwa sura ya kwanza, akaitwa sura ya pili, ameitwa sura ya tatu, ameitwa sura ya nne, sasa yuko sura ya 5. Alipofika sura ya 6 akagundua kwamba katika utumishi wake, hayuko sawa. Biblia inasema alipokufa Uzia, Isaya anatamka waziwazi amemuona Mungu, na mwisho akasema, ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Swali la kwanza la kujiuliza, Isaya aliona nini? Isaya aliona utukufu wa Mungu ambao ulikuwa umeondoka ndani ya hekalu, sasa unarejea. Kwa lugha nyingine, Isaya alipoteza utukufu wa Mungu. Alipopoteza utukufu wa Mungu, akapoteza kumsikia Mungu. Na alipopoteza kumsikia Mungu, akapoteza imani. Vitu vitatu alivyopoteza. Jambo la kwanza, alipoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Jambo la pili, alipoteza kumsikia Mungu. Maana yake akaacha kuisikia sauti ya Mungu, akawa anasikia sauti ya Uzia. Jambo la tatu, akapoteza imani. Wako watu wengi ambao wamempoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yao kwa sababu utukufu wa Mungu umepotea. Wamepoteza kuisikia sauti ya Mungu, na kwa sababu hawaisikii sauti ya Mungu, wamepoteza mwelekeo wao wa kiimani. Kilichosababisha mtumishi wa Mungu huyu apoteze utukufu wa Mungu ni maisha yake ya urafiki aliyokuwa nayo na mfalme Uzia. Ndivyo Biblia inavyosema. Yale maisha yakasababisha huyu apoteze utukufu wa Mungu. Kwa huyu bwana mtumishi wa Mungu alipopoteza, akawa ni nabii ambaye sasa anajiendea endea. Kwenye ibada ya leo, ninataka kila mmoja amwangalie Isaya, ambavyo wako Wakristo wengi kwa sababu ya tabia ya kwenda kwa mazoea wamepoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yao.
Ibada ya leo ni ibada ya kurejesha utukufu wa Mungu. Ukishindwa kumsikiliza Mungu, yaani ukipoteza sauti ya Mungu, umepoteza imani. Warumi 10:17. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nabii Isaya alipoteza kusikia, kwa lugha sahihi alipoteza imani kwa sababu alikuwa sikii. Ndio maana kwa sababu ya maisha yake machafu, yeye anasema waziwazi, ole wangu mimi, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Biblia inasema Bwana akachukua kaa la moto akaitakasa midomo ya Isaya. Baada ya kutakasika, ndipo akasikia sauti inamuita mara ya pili ikisema, Isaya sura ya 6 mstari wa 8, nikasikia sauti. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema. Maana yake baada ya uovu kuondolewa, Isaya sasa anaisikia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana imebeba maelekezo. Sauti ya Bwana imebeba mwelekeo. Sauti ya Bwana ni neno la Bwana. Akasema ni mtume nani? Akasema mimi hapa, Mungu nitume. Kwa Bwana anatafuta mtu ambaye kipawa chake kimefishwa ama kimepigwa. Yeye Mungu aachilie kitu ndani ya mtu huyo ili huyo mtu aweze kuanza upya. Lengo la somo hili ni kuamsha kipawa cha mtu ndani kilichokufa kianze kutenda kazi upya. Lengo la pili ni kuamsha karama zilizo ndani ya mtu wa Mungu zipate kuanza upya na kutenda kazi sawasawa na wito alioitiwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 na wa 7. Anasema pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lakini lengo la tatu ni kuimarisha imani ya mtu wa Mungu sawa sawa na wito alioitiwa, asipoteze mwelekeo wa kiimani. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Anasema lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona nyinyi, nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili, wala muogope adui zenu katika neno lolote, kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu nyinyi ni ishara ya wokovu utokao kwa Mungu. Sema amina kwa Yesu. Nimesema somo letu lina malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuamsha upya vipawa vilivyomo ndani mwa mtu vipate kutenda kazi. Mithali 17 mstari wa 8. Lengo la pili ni kuamsha karama zilizoko ndani ya mtu wa Mungu zipate kuanza upya kutenda kazi sawasawa na wito alioitiwa. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 7. Lengo la tatu ni kuimarisha imani ya mtu wa Mungu sawasawa na wito alioitiwa, asipoteze mwelekeo wa imani. Hii inaitwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema anza upya, lengo ni kuamsha kipawa chako kitende kazi sawasawa na wito wako. Lengo ni kuamsha kipawa chako kitende kazi sawasawa na wito ulioitiwa. Kila mmoja mahali hapa Bwana amekuita na ndani mwako Mungu ameweka kipawa. Kama kipawa kitendi kazi, jua kwenye maisha yako kuna tatizo. Twende Waibrania sura ya 6 ule mstari wa 4 hadi wa 6. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakianguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Biblia mahali hapa inaeleza wale ambao tumepewa vipawa, we ambaye Mungu amekuokoa, we ambaye umepokea wito wa kimungu, ukaacha yote ukaamua kumfuata Yesu. Biblia inasema wewe ukishaonja kipawa cha mbinguni, maana yake Mungu ndani mwako ameweka vipawa, ameweka karama mbalimbali. Ukiacha kulitumikia shauri la Mungu, ukiacha kusimama katika imani, ukauacha wokovu, Biblia inasema mtu wa namna hii kumrejesha katubu inakuwa ni vigumu, kwa sababu kwa maksudi anamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kwa Biblia inasema sisi ambao tumeamini tumesurubiwa pamoja na Kristo. Kwa habari ya dhambi sisi ni wafu. Kwa lazima Mkristo usiamshe matendo ya dhambi kwenye maisha yako, kwa sababu wewe umeokolewa. Wale waliookolewa wanaitwa wana wa nuru. Wale waliookolewa wanaitwa wana wa nuru, wanaitwa watu walioonja vipawa vya mbinguni. Kama Bwana amekupa kipawa cha mbinguni, unapaswa kukaa na hicho kipawa na ukitunza hicho kipawa na ukilinda hicho kipawa ili kipate kutenda kazi. Kwa nimeandika ukurasa wa 3. Mtu wa Mungu anapoamua kuokoka na kumfuata Yesu Kristo, lazima ukubali kuwajibika moja kwa moja chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana yake mtu wa Mungu hajiongozi bali anaongozwa. Kipawa ili kitende kazi, lazima mtu wa Mungu utende sawa sawa na neno. Kwa neno ndilo linaloongoza kipawa. Kipawa kiongozwi na matakwa ya mtu, kipawa kiongozwi na miemko, kipawa kinaongozwa na neno la Mungu. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, mtumishi wangu Musa amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niliyowapa wana wa Israeli. Bwana akamwambia, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Ili kitende kazi, lazima mtu wa Mungu utende sawasawa na neno la Mungu. Kwa kipawa hakiwezi kufata matakwa ya kikundi. Kipawa kitafata matakwa ya Mungu. Karama ya Mungu ni karama ya Mungu, haina majuto ndani. Kwa Bwana anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa kafa, wewe sasa usimame imara sawasawa na neno ninalokuagiza, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawasawa na sheria niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Kwa tayari hapa tunaelezwa Musa kafa, na yeye ndiye aliyekuwa anaongoza msafara. Kipawa cha kimungu kinaachiliwa kwa Musa ili Musa, kipawa cha kimungu kinaachiliwa kwa Yoshua ili aweze kuongoza kundi. Bwana anasimama na Yoshua, anamwambia, mwanangu Yoshua, hili karama, hili kipawa kilichoko ndani mwako kitende kazi, lazima kwanza uangalie kutenda sawa sawa na neno. Kwa neno la Mungu lazima litende kazi kupitia kipawa chako. Neno peke yake haliwezi kufanya kazi. Neno linapoletwa kwako linakuta ndani kuna kipawa. Kwa hiyo lazima neno lije kwako. Likija kwako wewe, kwa sababu Mungu ameshaweka kipawa, kipawa chako kitafanya kazi sawa sawa na neno la Mungu. Isaya alipoteza neno. Alipopoteza kusikia sauti ya Mungu akapoteza neno. Na alipopoteza neno akapoteza wito. Na alipopoteza kusikia sauti ya Mungu akapoteza mwelekeo. Unapopoteza mwelekeo, Mungu anataka urudi kwenye mwelekeo. Neno lazima liwe kwenye moyo wako. Neno lazima liwe kwenye matendo yako. Neno lazima liwe kwenye moyo wako, na neno lazima liwe kwenye matendo yako. Kipawa chako kinategemea neno lililotumwa kwako ili kukufanikisha. Isaya anasema nitume mimi. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti inasema, ni mtume nani? Maana yake Mungu anatafuta watu wa kutuma. Bwana anatafuta watu wa kutuma ambao watakwenda huko na huko wakimwakilisha Mungu sehemu mbalimbali. Mtumishi wa Mungu anaulizwa, Bwana anamwambia ni mtume nani? Ni mtume nani? Bwana alikuwa anatafuta kipawa cha nabii Isaya, kipawa ambacho kilikuwa kimelala, kipawa ambacho kilikuwa kimekufa. Mungu akasema ni mtume nani? Sasa leo ninaongelea kanuni 6 zitakazofanya kipawa chako kianze upya kufanya kazi baada ya kuelewa wapi ulipoanguka na sasa unataka kuanza upya. Kwa leo tuangalie kanuni 6. Kanuni ya kwanza, ili kipawa chako na karama yako ifanye kazi, lazima ujione kama Mungu anavyokuona. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Hata imekuwa sisi tangu sasa tumjui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hapa Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu, ndio point ilipo. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake kama zamani ulikuwa unatumikishwa na roho chafu, sasa unapaswa kutumikishwa na roho wa Mungu. Zamani kama ulikuwa unatumikishwa na akina Uzia, sasa hautatumikishwa na Uzia tena, unakwenda kutumikishwa na roho wa Mungu. Isaya alitumikishwa na roho chafu. Anasema ole wangu mimi, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Wewe Mkristo, rafiki yako ni nani? Wewe Mkristo uliyebeba jina la Bwana, uliyebeba kipawa, tangu asubuhi hadi jioni naongea na nani? Biblia inasema msidanganyike, maongezi mabaya huharibu tabia njema. Kwa watu wengi wamempoteza Mungu kwa sababu ya marafiki zao, wako kwenye mambo ya vijiwe vijiwe, wanaongea lugha ambazo hazieleweki. Lugha za vijiweni kwa mtu wa Mungu hazifai. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Heri mtu yule, heri mtu yule, maana yake amebarikiwa mtu yule. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa kama unatafuta baraka, baraka ipo kwenye mstari huu. Ole wake mtu yule anayekwenda katika shauri la wasio haki. Lakini hapa Biblia inasema heri mtu yule, heri mtu yule. Palipo na heri, maana yake amebarikiwa mtu yule. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezaye, na sheria ya Bwana uitafakari mchana usiku. Sheria ya Bwana maana yake neno la Mungu. Kwa Biblia inasema huyu mtu akiuangalia mwenendo wake na akaliangalia neno la Bwana, huyu mtu anakwenda kupata faida. Biblia inasema huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa kama wewe ni mtu mwenye maneno machafu, unakaa kwenye vijana wenye maneno machafu, possibility ya kufanikiwa kwako ni ndogo. Unaweza ukawa sio mlevi, unaweza ukawa sio mzinzi, lakini mdomo. Isaya alikuwa na wito, hakunywa pombe, lakini midomo yake ilikuwa inasengenya. Kwa watu wengi wa Mungu wamepoteza utukufu wa Mungu kupitia midomo yao. Unapokaa na marafiki zako tangu asubuhi mnaongea nini? Na rafiki wa kwanza uliye naye siku hizi ni simu. Lakini anasema mtu huyu yeye atakapojilinda vizuri. Twende Zaburi ya 50. Biblia inasema pale mtu asiye haki Mungu amwambia. Mtu asiye haki ni mtu gani? Ni mtu anayejua haki, hatendi haki. Biblia inasema bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu? Kwa Huyu bwana alikuwa anatangaza sheria ya Bwana, lakini matendo yake yamo gizani. Anatangaza tu. Anasema, una nini wewe kutangaza sheria yangu, kutangaza sheria yangu na kuweka agano langu kinywani mwako wakati una haki? Biblia inasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Isaya sura ya 50 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 22. Bali mtu yule asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwizi ulikuwa radhi naye, umeshirikiana na wazinzi. Huyu ni mtu ambaye ana agano la Mungu, lakini akiona wezi ndio marafiki zake, wazinzi ndio marafiki zake, machekibobu. Ulipomuona mwizi ulikuwa radhi naye aendelee kuiba na wewe unapata pata pale. Umeshirikiana na wazinzi, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga ila kuharibia watu wengine. Umekaa dada, umekaa mama, umekaa baba, umekaa kijana, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga ila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, mwana wa mama yako, umemsingizia. Kwa leo peleleze moyoni mwako, kinacho zonga zonga huduma yako na karama yako ni tabia zako. Shida haiko mbinguni. We mwenyewe umejipiga, umekiacha kinywa chako, unasengenya ndugu zako, mtoto wa mama yako unamsingizia. Biblia inasema ndivyo ulivyofanya wewe, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako, yafahamuni hayo nyinyi mnao msahau Mungu. Si kwamba mmjui, mmemsahau. Ukiwahi kupita njia fulani, miaka ikapita, unaweza ukakuta kuna majengo mengine yamejengwa ukasahau njia. Jamani, nielekeze. Na ibada ya leo inakuelekeza, rudi kwenye njia, anza upya. Anasema yafahamuni hayo nyinyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mtu wa kuwaponya. Sasa kuna watu tunawaombea, Mungu mponye, kumbe alishararuliwa. Mungu ndo kamlarua. Na wewe bila kupambanua unaanza kuweka mikono kwa jina la Yesu, kumbe unamkemea Mungu. Unaweza ukashindana na Mungu, kumbe Mungu kamtandika mtu. Kwa kuna mambo mengine huhitaji kuombewa na mtu, kuna mambo mengine tengeneza wewe na Mungu, anza upya. Ole wangu mimi. Kwa unajiuliza ni watu wangapi ambao tumempoteza Mungu, tunataka burudani kwenye nyumba ya ibada. Kwa nimesema jambo la kwanza, jione Mungu kama anavyokuona. Kwa kipimo cha wokovu wako, kipimo cha utakatifu wako ni neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, tunamuona mtu mmoja anaitwa Sauli wa Tarso. Alikuwa muuaji. Wakati anakwenda kuua, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9, Biblia inasema njiani alikutana na Mungu. Bwana akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Wewe inawezekana una mauzi mbele ya Mungu, lakini leo nataka Mungu unayemuuzi aendelee kukusaidia. Hata kusaidiaje wakati una maroroso moyoni? Leo anza upya na Bwana ili karama yako ipate kufanya kazi. Isaya anasema ole wangu. Hapa Sauli anaambiwa wewe unaniuzi. Akamwambia wewe ni nani Bwana anayekuuzi? Akasema mimi Yesu. Alipokwisha kusema, Biblia inasema Mungu akayafanya macho ya Sauli siku 3 hayaoni. Ananyanyuka chini, anaanza kupapasa, haoni. Maana yake ni nini? Mungu anapokuokoa, anataka macho yako yawe kipofu kwenye uovu. Yale uliyokuwa unayafuata kitamaa tamaa, usiangalie tena, kuwa kipofu. Baadaye Mungu akamtengeneza. Ndipo anaambiwa Anania aende kuweka mkono juu ya Sauli ili karama na kipawa kiingie ndani mwake. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 22. Biblia inasema Anania akamwambia Mungu, huyu mtu hafai hata kwa kurumangia. Huyu mtu ni muuaji.
Nami Baba ninafahamu alikuwa anakuja Dameski na mikononi mwake ana barua ya kutuua. Leo naniambia niweke mkono. Bwana akasema hiki ni kiumbe kipya, nenda kaweke mkono, huyu atabeba jina langu mbele ya mataifa. Ndipo Anania akaenda shingo upande, lakini Mungu kasema, akaweka mikono juu ya Sauli, akamwambia ndugu Sauli, pata kuona. Akapata kuona tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Jione kama Mungu anavyokuona. Lakini Anania hapa alikuwa na mtazamo tofauti. Bwana anasema hiki ni kiumbe changu, yeye anasema ni muuaji. Kuna watu wanaweza kushikilia historia ya zamani ya maisha yako, lakini nataka nikwambie msalaba umeandika historia mpya ya maisha yako. Watu wanaweza kushikilia historia yako ya jana, wewe shikilia historia yako ya leo upate kuanza upya. Mikwamo ya jana isikukwamishe kuanza upya. Nasema mikwamo ya jana isikukwamishe kuanza upya. Leo anza upya. Hata kama jana uliboronga, hata kama jana ulijichanganya, leo Mungu anakusudia kuinua upya. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Tunamuona mtu wa Mungu kwenye Biblia anaitwa Barnaba. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23 hadi 31. Aliboronga. Kwa nimeandika kwamba unahitaji mwana wa faraja kwa ajili ya leo yako, ili kutengeneza kesho yako yenye vipawa na karama vinavyofanya kazi. Biblia inasema hata siku zilipopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Wamuue nani? Sauli. Lakini ila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakamteremsha katika kapu. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote, wakisadiki ya kuwa yeye, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa. Kwa hapa tunamuona Paulo wakati ameokoka, wanafunzi hawakumwamini kwa sababu ya historia aliyokuwa nayo, hakuaminika. Hilo halikumvunja moyo. Biblia inasema lakini Barnaba akamtwaa, lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume. Kwa Biblia inasema waziwazi, Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja naye katika Yerusalemu, akaingia na kutoka. Alihubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi kwa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua. Hapo ndipo napataka. Nao wakajaribu kumuua. Kwa Paulo alipookoka, jina lake alikuwa anaitwa Sauli wa Tarso. Tarso ni eneo liko katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani iliitwa Asia Ndogo. Ndiyo mahali ambapo Sauli alizaliwa. Kwa hiyo Sauli alikuwa ni Sauli wa Tarso. Ni Wayahudi waliokuwa wanaishi Tarso. Kwa wale ambao tutakwenda mwezi wa 11 Israeli, tutafika eneo hili la Tarso ambako Paulo alizaliwa. Na ndiko pale pale Dr. Luka aliandika Injili ya Luka, naye alizaliwa. Dr. Luka sio Myahudi, ni Myunani. Lakini Paulo ni Myahudi. Ukiingia ile Uturuki ya sasa, zamani iliitwa Asia Ndogo, viko vitu vingi vizuri vya kihistoria ya kanisa. Unaposoma hizi Injili za Paulo, sijui wa Kolosai, ni Uturuki. Unaposoma Efeso ni Uturuki. Unaposoma makanisa yale saba ya Ufunuo sura ya 2 na ya 3 ni Uturuki. Unaposoma kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Laodikia, makanisa yote yale saba ni Uturuki. Kwa tunapoingia maeneo yale, kama maeneo yale ya Pergamo, unaenda mpaka huko kote kote kote, kuna historia nzuri. Lakini hapa ninachokitafuta ni kitu kimoja. Matendo ya Mitume sura ya 9, iangalie vizuri. Bwana Yesu anamuokoa mtu anaitwa Sauli wa Tarso. Ndani mwake anaweka karama, ndani mwake anaweka kipawa. Biblia tumesoma watu Wayahudi wakamvizia Sauli langoni.
ili kumuua. Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 23 hadi wa 31. Anasema hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Kwa hapa wanachotaka kuua ni kipawa. Hapa wanachotaka kuua ni karama aliyoibeba Paulo. Wakafanya shauri, maana yake wakapanga tumuue huyu. Wako watu wanapanga usiku na mchana kuua kipawa chako. Wataweka mitego ya kila namna, lengo ingie 18 wakuue. Lakini Biblia inasema hila yao Sauli akaigundua. Na wewe Bwana leo akupe macho ya kugundua hila za maadui zako waliopanga kuua, wafe wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema wakamvizia marangoni mchana na usiku. Watu wakafanya uviziaji. Kwa wanachovizia ni kipawa, wanachovizia ni kile Paulo alichokibeba. Wanakaa langoni usiku na mchana wanakuvizia. Maana yake ni nini? Ukisha muamini Yesu Kristo, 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 yeye anaweka vitu ndani mwako, vipawa. Lakini wale wakupingao ni wengi, wanatafuta jinsi ya kuangamiza. Wakorinto wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Baba, mama, uliyeamini Yesu unapingwa. Biashara yake inapingwa, huduma yake inapingwa, nafasi yake inapingwa. Wanaokupinga hakuna kusalenda, nawe pingana nao. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Unanielewa? Tony aseme amina kwa jina la Yesu. Lakini wengi wetu tunapopingwa tunasalenda. Vita, mchungaji. Biblia inasema wakamvizia Sauli, wakamvizia Paulo kwenye lango usiku na mchana. Unapofanya biashara kuna watu wanavizia. Unapowekeza sehemu kwenye kilimo ama kwenye kazi mbalimbali za mikono, kuna waviziazi, kazi yao wavizie, waharibu. Wanaweza kuvizia kiuchawi, wakishindwa wanakuvizia kiurafiki rafiki, kiuzia uzia. Halo. Kwa mfalme Uzia alitengeneza urafiki na Isaya. Isaya kabeba karama, Uzia kabeba mauzi. Analeta lugha za kishikaji mahali ambapo hazitakiwi. Kwa unaweza ukaenda kanisani mtu ukakuta anasema mambo ya kuombaomba hapana, unatakiwa kuwa na anointing, kuomba unaomba kidogo tu. Kama Yesu alifunga siku 40 akaomba na akawa analala kwenye maombi na kwenye mikesha, mimi nawezaje leo kuponda mikesha? Biblia inasema kesheni kila wakati mkiomba, ili msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, miili yenu ni dhaifu. Mtu anakuambia kwa sababu ya upako utakulinda, mimaji ama misabuni ama mitambaa, unarara unaweka kitambaa kwenye mchago namna hii kinakulinda. Yesu anasema kesha, wewe unalala na vitambaa. Opposite direction. Wana wa Mungu, hizi ni siku za mwisho, ni siku za hatari. Watu wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa Paulo wakamvizia mlangoni. Kwenye mlango kuna nini? Maana ya mlango ni eneo lililobeba fursa za kiroho na fursa za kiuchumi. Kuna waviziaji wanaweka tego, ukipita vibaya wanakunasa, ukipita kiujanja umewashinda, lakini mlangoni wapo. Kwa Isaya akanaswa, unaitwa na mfalme wa nchi, anambia bwana, kila wakati unakuja bwana, unaacha ukaa kwenye maombi, unakaa kwa mfalme wa nchi. Naletwa mvinyo, naona gonga cheers, ukasahau wewe ni kuhani usiyekunywa pombe. Biblia inasema jilindeni. Upako hauwezi kufanya kazi kama mwenye upako hachukui tahadhari. Wakamvizia Paulo wamuue mlangoni. Bahati nzuri ya Mungu au neema ya Bwana ilikuwa juu yake, akawaona, akagundua ila yao. Wewe umegundua nini? Kuna watu mmefia kwenye vikundi vya maombi. Unakwenda huko moto wanakuzima. Unakwenda umebeba kipawa, kwa sababu uangalii umeenda kwa nani. Unafikiri kila anayesema haleluya ni haleluya. Kuna wengine haleluya ni ya msalaba wa mwizi. Biblia inasema Wayahudi wakawa wanamvizia kumuua Paulo. Wanakaa mlangoni usiku na mchana. We kwenye mlango wako usiku na mchana nakaa nani? Kama Kama kwenye mlango wako hakai Mungu, atakaa mviziaji. Kwa lazima malango yako ya kila mwezi uyadedicate, uyaweke wakfu kwa Mungu, ili kwenye lango akae Mungu, asikae waviziaji. Zaburi 91:10 mpaka 12. Ndio maana kila mwanzo wa mwezi tunafanya maombi ya siku tatu. Maliza mwezi na Bwana, anza mwezi na Bwana. Lengo Mungu akae marangoni, waviziaji waondoke marangoni. Lakini tumekuita kwenye maombi umelala. Kwani usilazwe? Paulo hakuviziwa kitandani, kitanda hakina shida. Paulo hakuviziwa chumbani, chumba hakina shida. Walimvizia kwenye mlango. Watu wote wanakopita wanasema huyu hapiti. Wakaweka uchawi langoni. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, wakaweka uchawi mlangoni, wananuizia mabaya, kila anayeingia kwame, kila anayeingia asipate. Unaweza ukauawa uchumi wako kwenye lango. Wakafanya mwezi wako uwe sifuri. Ezekieli anainuliwa na Bwana, anampeleka kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Anakuta watu 25 wanaroga pale usiku na mchana. Ukibahatika ukutane na mchawi, muulize, kuna siku ambaye haendi kuroga? Haipo. Atakwambia kila siku wanakuja kunichukua. Kila siku wanamchukua kwenda kazini. Lakini wewe kila siku hauombi. Isaya hakafa, kafia kwenye lango la huduma. Isaya kapoteza Mungu kwenye lango la huduma, kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka kuiua karama yake. Wanauaje? Mpe vitumbua na mandazi kwa wingi. Una uwezo ukawa muombaji mzuri tu. Nilifundisha wiki iliyopita, ukalishwa vyakula maombi yakaondoka. Ukalishwa vyakula kipawa kikaondoka. Wakati watu wanachochea karama, wewe umelala mbende mbende kama teja. Leo kuona mtu anaingia kwenye maombi anakuwa kama teja. Kesha anatembea namna teja tayari. Unajua huyu kalishwa unga huyu wa kiroho. Katoka nyumbani vizuri, leo naenda kuomba, alafu baada ya muda unaona kashakuwa teja ndondondo. Unaenda kwenye chumba cha maombi unaanza kuwaza maharage, maharage sio cha nyumbani. Biblia inasema alipokufa Uzia nikamwona Bwana. Paulo anaviziwa, wanasema tumuue, wanakaa langoni. Kwenye lango lako kuna nani? Kwenye lango la ndoa yako kuna nani? Kwenye lango la uchumi wako kuna nani? Kwenye lango la utumishi wako kuna nani? Andika maswali. Kwenye lango langu la ndoa kuna nani? Kwenye lango langu la elimu kuna nani? Kwenye lango langu la huduma kuna nani? Kwenye lango la maisha yangu kuna nani? Kuna nani kwenye lango? Kwenye lango lako kuna nani? Lango la ufahamu. Hawataki usikie neno kwamba unaviziwa wapi. Wewe unakaa unakwepa bundi, kumbe bundi unaye mlangoni. Shetani ni roho, anatumia roho. Unapoona kipawa chako hakiwezi kuendelea mbele, karama haiwezi kufanya kazi, jua umepigwa langoni. Kwa hiyo wao Wayahudi walipogundua Paulo Mungu amempa kipawa, akasema hapana, twende kwenye mlango anakopita. Furaha ya familia yako ipo kwenye ndoa yako. Wakitaka wakupate wanavuruga ndoa. Kwenye lango la watoto wako uliowazaa kuna nani? Wanakuwekea, wanakuchomekea mtu mlangoni. Mtoto alikuwa anaenda vizuri, unashangaa anaharibika. Unaanza kuhangaika na uharibifu, unasahau hata kuvaa viatu. Wakamvizia mtumishi wa Mungu langoni. Zamani kabla hajabeba kipawa alikuwa anapita, lakini alipoanza kupita na kipawa akasema hapiti tena hapa, wakaziba. Biblia inasema wale wanafunzi wakagundua kwenye mlango kuna wauaji, wakamshusha Paulo kwenye kikapu to escape. Kwa mahali pale walishusha karama kwenye kikapu, walishusha kipawa kwenye kikapu kiende kufanya kazi sehemu nyingine. Na Yesu leo ailinde karama yako. Kwa wewe ambaye unafahamu uliye naye ana karama, uliye naye ana kipawa, usikubali auawe. Ndio maana Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi. Mtu anaweza akapigwa kabisa, alikuwa anaomba akaacha kuomba, baada ya kusema ameacha kuomba, muombee aanze kuomba tena. Kwa Paulo anashushwa kwenye kikapu. Lakini je, unapogundua huyu mtu anapokwenda anaenda kuangamia, unamwekea kikapu? Ndio.
Ndio maana tumesoma Zaburi ya 50, anasema wewe ulipotiwa kwenye kikapu ukakataa, umekataa maonyo. Kikataa maonyo, kikapu kimeondoka. Ole wangu mimi. Isaya anaingia kwenye kikapu. Bwana anamwambia nakutakasa, uovu wako unaondoka. Bwana asifiwe. Uovu ulipoondoka naye akanyanyuliwa. Bwana alichoniambia katika maombi haya, wako watu ambao vipawa vyao vimeuawa marangoni, wameviziwa na wakavizika, wakauawa. Leo ongea nao, leo waombee. Kwa wale ambao wamepoteza kitu cha Mungu ndani, kirejee sasa ili waanze upya. Mwezi wa 10 ni mwezi wa vipawa na karama kufanya kazi kwa upya. Wewe uliyelegea eneo la maombi, fufuka sasa. Wewe uliyelegea eneo la utumishi, fufuka sasa. Walikwambia uwezi, leo waambie nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Leo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana kutie nguvu yaweze yote kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Paulo alipowekwa ndani ya kikapu, alipofika nje, Biblia inasema akafika Yerusalemu, akafika eneo lingine ambalo waviziaji hawajamvizia. Akaanza kuhubiri mchana na usiku, na kule kule waviziaji wakafika, wanataka wamuue. Maana yake ni nini? Hakuna usalama kwa mtu wa Mungu kama yeye atafuti salama. Usalama wa huduma yako nao wewe mwenyewe. Lazima kila wakati umuombe Bwana akulinde utokapo na uingiapo. Ombea kipawa chako, ombea karama yako ili ifanye kazi. Wale ambao wametumwa wakuue kwenye malango hawatakuua tena, kwa sababu Bwana atakuwa mlinzi wako, atakulinda utokapo na uingiapo. Na kwenda kuomba kwa habari ya wale ambao vipawa vyao vimeuawa, Mungu awanyanyue tena. Inua mikono yako juu. Paulo alitafuta kumvizia, kumuua. Sema, hey, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako, naomba rehema pale nilipokosea. Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unisafishe. Ole wangu mimi, kwa sababu ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Bwana wa mabwana, leo naomba rehema. Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unisafishe, Bwana unioshe kwa damu yako iliyomwagika. Leo ninaita karama yangu, kipawa changu kilichouawa, leo nakiinua tena, leo nakiinua tena, leo nakiinua tena. Bwana niinue tena, Bwana niinue tena. Anza kuomba, mwambie Bwana niinue, mwambie Bwana niinue, mwambie Bwana niinue. Wewe ambaye kipawa chako unajua kimepigwa, kimbia uje mbele. Bwana uishe kipawa chako kwa jina la Yesu. Walipiga kipawa chako, walipiga karama yako, waliua huduma yako. Inua mikono yako, huu ni wakati wako wa kumwomba Bwana. Ulipo saidabo, mwambie Bwana Yesu, leo niko hapa, naomba niinue. Rimbo tokosa riandarabakairabo, omba, mwambie Bwana niinue tena, niinue tena, niinue tena, niinue tena, niinue tena kwa jina la Yesu. Sirikairabori, kila mtu omba, ulilie Bwana, mwambie Bwana, ole wangu mimi, ole wangu mimi, nimechafuka, ole wangu mimi, nimechafuka. Omba utakaso, omba rehema kwa jina la Yesu. Wavizi yao orabakairabo riandarabakairabo, Inua mikono yako, kila kipawa kilichokufa kinafufuka. Inua mikono, mwambie Baba, nifufue leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa kinafufuka, kinafufuka. Omba kama utaomba, unajua ni wapi yaliyokuzongazonga, anza kuyakataa, anza kuyakataa. Walikamata nafsi yako, walikamata mwili wako. Riandarabaserabo, riandarabaserabo. Kipawa kilichoibiwa, kipawa kilichouawa leo kinafufuka kwa jina la Yesu. Nafungua lango, lango la mwezi wa 10, nafungua lango, lango la biashara. Mwezi wa kwanza ulifungwa, mwezi wa pili ukafungwa, mwezi wa tatu ukafungwa, mwezi wa nne ulifungwa, mwezi wa tano ulifungwa, mwezi wa sita ulifungwa, mwezi wa saba ulifungwa, mwezi wa nane ulifungwa. Rikasairabo. Mwezi wa tisa walikuonea, mwezi wa 10. Tangaza leo kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako. Nafungua Bwana lango la biashara, nafungua Bwana lango la neema. Waliua lango lako, walikuulia langoni, piga kelele, malango yako yanafufuka sasa, kipawa chako kinaachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Riakatairabo, riandarabasa, riandarabakaira, riandarabasairabo, riandarabakairabo, riandarabasairabo, rikatakarabaira. Omba mama, huu ni wakati wako. Walizika, walizika kipawa chako, leo tunakiita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana fufua, fufua watu hawa, fufua kazi zao, fufua vipawa vyao. Kipawa cha yule mama, kipawa cha yule dada walikipiga langoni. Riakatakaraba, riandarabaserabo, riandarabakarabo. Naachia kara moto, kara moto, kara moto. Baba, nakataa hali ya ukiwa, hali ya utupu, hali ya ukiwa, hali ya utupu. Waliokutupia walisema huyu hawe mkiwa. Kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa. Yakasakaba, yakasakaba. Kila roho mbovu inaondoka kwako. Mungu ainuaye. Riandarabasaira, riandarabasaira. Omba mwana wa Mungu, wamekuja kwa Bwana leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, majira ya Bwana, nahitaji Mungu. Nakataa kila roho, kila roho iliyotumwa kuniua. Urabasairabo, nakataa, inainuka tena. Naomba juu yako, inua mikono, mwambie Bwana, nakuinulia mikono, niinue tena, niinue tena maisha yangu, naanza upya, naanza upya, naweka kikapu na kushusha leo. Orabasairabo, watakutafuta kwenye malango yao, hawatakuona. Walikuwekea tego, tego linaondoka. Walikuwekea uchawi, uchawi unaondoka. Walikuwekea uganga, uganga unaondoka. Bwana, malango yetu tunayafungua, lango la biashara, lango la huduma, lango la kazi, lango la huduma. Watumishi wako wali wazima kama vibatari, leo nainua karama, karama yako, karama yako, karama yako inainuka tena, inainuka tena. Robo saka, robo saka. Wewe ni Mungu aweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Malango yao ribo sakaba rimba takaraba ondaraba kairabo rimba takaramaira rakatakasakaba, katika jina la Yesu. Ora masakaba onda ramasikarama onda rabakosikiriboria. Inua mikono yako, sema e Yesu, nainuka sasa, nainuka sasa, nainuka sasa, nainuka sasa. Ninayakataa mafungo ya shetani. E Yesu, niinue. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni